Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK. Mwansasu.
Tunapokuweko pamoja nyumbani mwa Bwana, lazima tujenge imani ya kiwango cha hali ya juu. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Watu wa Mungu, kanisa limeshikwa zaidi ya miaka 2000. Kanisa liko shimoni. Kanisa halina ufahamu wowote kuhusu Mungu wa kweli. Kanisa kwa ujumla tumebeba roho ya neno linaloitwa ujinga. Hii roho inayoitwa ujinga ni roho ambayo imeangamiza kanisa. Kanisa linashindwa kusimama, linashindwa kumdhihirisha Yesu ambaye ni Kristo. Ni kwa sababu roho ya neno ujinga limepandwa katikati ya kanisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokuwa umeokoka, vita namba moja ya kupambana nayo ni neno linaloitwa ujinga. Leo nimepewa kibali. Kumbukeni mimi ni mtume wa karne ya 21. Leo natamka hili neno, litakuwa ni kumbukumbu. Halijawahi kutamkwa toka Yesu ameitwa Kristo. Adui namba moja wa kanisa ni neno ujinga. Tungejua toka zamani tungepambana na hili neno. Kanisa lingetoka. Kanisa lingekombolewa. Kanisa lingefunguliwa. Kanisa lingeponywa. Kwa hiyo ili kanisa lipokee uponyaji, lifunguliwe na likombolewe, lazima roho neno ujinga tukubali kupambana nalo. Kwa hiyo mimi ni mtume wa karne ya 21. Leo napitisha na ninatamka kanisa kuanzia leo lijue adui namba moja ni neno ujinga. Mimi watu wa Mungu. Yaani fanya mengine yote, pambana vita nyingine yote. Adui namba moja wa uokovu ni neno ujinga. Nasema kweli, toka injili ya uokovu inayosimamiwa na Roho Mtakatifu, hili neno linasomwa tu, kumbe ndo adui namba moja wa Yesu ambaye ni Kristo, wa Mungu wa miungu. Kwa ili Mungu wa miungu aweze kuwa mshindi katikati, ni lazima tupambane na roho inayoitwa ujinga. Natamka zaidi ya miaka 2000. Hii ni kumbukumbu. Roho amenitokea wakati namlilia, namuuliza Baba, nini shida ndani ya kanisa? Kaniambia roho ujinga. Mwanangu, pambana na roho ujinga. Tunapotaka kuendelea lazima tuwe na mfumo na sera maalum ya namna gani huyo adui tunayepambana naye tumjue na tumfahamu, Ili ni namna gani tuweze kumshinda. Narudia tena, zaidi ya miaka 2000 kanisa halina matokeo. Roho ujinga ndo chanzo. Mwambie jirani yako, kataa ujinga. Mwambie tena. Mwambie tena. Anasemaje huyo jirani yako? Kimwili, rais wa hili taifa, wakati hili taifa linapata uhuru, alisema ili tuweze kutoka, ili Tanzania iweze kuwa na ushindi mkubwa, lazima tupambane na maadui aina tatu. Nchi imetoka kupata uhuru. Rais wa nchi amekabidhiwa nchi, anatakiwa watu wake watoke. Aliliambia taifa, ili Tanzania iendelee lazima ipambane na maadui wa aina tatu. Adui namba moja aliitwa ujinga. Adui namba mbili aliitwa maradhi. Adui namba tatu aliitwa umasikini. Jana wakati namlilia Mungu, akanirejesha kwenye ulimwengu wa roho. Kaniambia, mwanangu, ili watu wangu waweze kutawala na kumiliki, kuna adui ambaye alijificha, ambaye kanisa alikujua na walikuwa naye hapo hapo huyo adui. Nikamuuliza, baba nani? Akasema ujinga. Kwa watu wa Mungu leo natangaza, adui namba moja wa kanisa ni neno ujinga. Mimi nitakufa, nitaondoka, lakini ni kumbukumbu. Na tukiweza kupambana na huyu adui ndani ya kanisa, Kristo atadhihirika. Mungu wa miungu ataonekana, na kila mmoja atamtaka huyu Mungu tuliye naye. Kwa sababu hilo adui namba moja ambaye ni ujinga akiondoka ndani mwetu, Kristo lazima ajifunue. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo natangaza, mimi ni mtume duniani. Kwa hili tangazo limepatikanika Njombe, linaanza kutawanyika duniani kote. Haleluya. Haleluya. Kwa adui namba moja wa kanisa, wa waabudu halisi, wa Yesu ambaye ni Kristo, ni neno ujinga. Naliagiza kanisa, nimetumwa kama mtume, tupambane na hili neno. Tukiweza kumshughulikia huyo adui neno ujinga, kanisa linatoka. Haleluya. Haleluya. Ni mbinu ambayo shetani alijificha miaka mingi. Nadhani naenda kumaliza wakati wangu wa utume. Ndio maana nimefunuliwa hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Amtake mstake. Maana naona amina ni ndogo. Mtake mstake. Mimi nimetumwa na nitachukuliwa baada ya kazi kukamilika. Kazi mojawapo ni hii hapa. Ni siri, nawaambia watu wa Mungu, zaidi ya miaka 2000. Neno ujinga, huyo adui anaenda kuthibitisha utume wangu katika hii karne. Wengi mtakuja kuandika. Na ninapoondoka, na lazima nihakikishe kanisa limebadilika, maana huyo adui ameshashughulikiwa. Haleluya. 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 Neno la Mungu linasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ni neno la Mungu linasema. Wengi hatujui kwamba ndugu zetu ndo adui wa kwetu. Kwa sababu hatujui wala hatufahamu, sisi ni wajinga.
Neno la Mungu linasema, na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Hacha ujinga wewe. Simesikia ushuhuda hapo? Kila ninapokuja na kitu mi kwenye madhabahu kina kusudi. Mtume, mi naenda kijijini, anaenda kwenye ujinga wake. Simesikia hapo? Na huyo bibi yake. Niko lao ni wajinga. Mtume anafundisha. Huyo bibi, huyo mama, huyo babu, huyo shangazi, huyo mjomba, huyo dada, kaka ni maadui, kwa sababu neno limesema watu hamna utayari. Ni kwa nini? Kwa sababu ni wajinga. Watu wa Mungu, shida zote tunazopitia ni wale wa nyumbani mwetu. Unajua watu wanaoenda kwa waganga hadi kafika sehemu serikali inasema waganga chonganishi. Kuna muda waganga wanasemaga kweli. Sawa bwana. Si mnaonaga waganga unasikia ni kaka yako, ni binamu yako. Hawezi mtu akatoka kokote kula akaharibu maisha yako wewe. Lazima ndugu yako amehusika. Lakini ninachotaka kusema zaidi mbele ya kanisa, namna ya kumshughulikia huyu adui, neno ujinga. Huyu ndiye aliyetufikisha mahali hapa. Kila tunaposema watu wa Mungu, shida na mwanzo wa matatizo ni nyumbani mwetu, watu hawaamini. Kila roho zinazoongea mahali hapa zinatamka ndugu. Babu wa karne ya kwanza, bibi wa karne ya kwanza, shangazi wa karne ya pili, mjomba wa karne ya tatu, ni ndugu hao. Ni chanzo cha matatizo. Lakini kwa sababu kanisa na wanadamu na watu ni wajinga, hawaamini. Nimetumwa nitangaze hili. Ukitaka ndani ya Kristo nguvu ya Roho wa kweli wa Mungu itende kazi ndani mwako, ibadili maisha yako, shughulikia hii roho ujinga. Ndani ya watu wa Mungu. Cheni masiara, watu wa mataifa, watu wa dunia, yoyote wanaoyafanya, kumbukeni wameiga kwenye ulimwengu wa roho. Nimewaambia hivi kwamba rais wa hii nchi, nchi ilivyokuwa inapata uhuru, alilitangazia taifa kwamba lazima ili tuendelee tushughulikie maadui wa aina ngapi? Roho ujinga alikuwemo, umasikini alikuwemo, maradhi alikuwemo, magonjwa yani. Manake hivi vitu vitatu vikikaa ndani ya familia utoki. Vimekaa ndani ya kanisa, kanisa limelala, hakuna kitu. Kwa hiyo Roho wa kweli wa Mungu amenifunulia kwamba tuwekeze nguvu kushughulikia hii roho ya ujinga. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Neno la Mungu linasema na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Ni watu wa nyumbani mwake. Ni neno la Mungu linasema. Na ukitaka kushuhudia liko kwenye Mathayo 10 mstari wa 36. Sisemi mimi, sio siasa. Nimeingia kwenye nchi, ni mfano wa yule mwanadamu alitambua ni namna gani taifa lake avuke nalo. Mimi nimefunuliwa ili kanisa liweze kuvuka. Ni lazima tupambane na adui ujinga. Adui ujinga, watu wa Mungu. Huyo adui ndo aliyetufikisha mahala hapa. Tunashindwa kutoka kama kanisa. Watu magonjwa mpaka leo yanawang'ang'ania. Watu ni masikini, watu ufahamu hakuna. Lakini hii roho inapandwa na nani? Madhabahu zako, madhabahu za kikabila. Kumbukeni nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia hizi madhabahu. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Leo ukifahamu, ukaamini katika roho na kweli, Huyo adui leo ni anguko kwake. Haleluya. Haleluya. Na huyo adui akipokea anguko, wewe ni kutoka kwako leo. Haleluya. Maana yake huo ugonjwa unakuachilia leo. Haleluya. Hicho kifungo kinaondoka leo. Haleluya. Utapokea ndoa yenye amani kwa sababu utakuwa umemjua adui yako. Utamkwepa, utakaa naye mbali, utaingia kwenye maombi, utamshughulikia. Haleluya. Haleluya. Hosea 4 mstari wa 6. Sio tusi. Kanisa linashindwa kutawala na kumiliki, limekosa maarifa, halina ufahamu, halimjui adui anayesababisha maskini, anayesababisha amani ya ndoa itoweke ndani ya nyumba. Humjui, lakini unaye umo umo. Kila siku anafika nyumbani mwako kwa sababu ya neno ujinga. Wewe ni mjinga. Hosea 4, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Maarifa. Nafundisha, nakupa maarifa namna ya kupita. Usizini, usitende dhambi tena. Wewe unaenda kutenda dhambi, wewe si mjinga? Lazima matatizo yarejee. Umesikia kabisa hapa pepo wachafu wanasema chanzo cha matatizo yako ni sehemu fulani, unaenda huko huko. Wewe ni mjinga. Kwa neno ujinga ndio adui namba moja aliyeshikilia kanisa zaidi ya miaka 2000. Watu hata ungewafundisha vipi, hii roho imekaa mwao. Kumbukeni, na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Kila mmoja matatizo anayopitia chanzo chake Yesu alisema ni nyumbani kwenu. Mimi nimetumwa kama mtume kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mume wako, upande wa mkeo. Kwa nini? Ni chanzo, watu wa Mungu, cha matatizo unayopitia. Tusipokuwa tayari kufahamu kitu na kukifanyia kazi tunachofundishwa, hii roho na neno ujinga itaendelea kukaa ndani mwetu. Neno ujinga maana nyingine ni kukosa maarifa. Ukiona umekosa maarifa, wewe ni ukitoka madhabahuni, rudi kwenye madhabahu ya nyumbani. Na nimefundisha mara kwa mara, tafuteni kwanza ufalme wa kwake, mengine yote. Unakimbilia kule, anayekuvuta kule ni bibi yako, anajua ule muda umebeba moto, ukienda naye nyumbani yeye amepotea. Haleluya, haleluya. Niko hapa si kwa ajili ya kuzikana, nimetumwa kutoa maarifa. Walokole tulio wengi, Wakristo tulio wengi, waabudu halisi tulio wengi, tumejisahau. Tunajua vile tumeshafika mbinguni. Hapa ni chini ya jua. Tunahitaji kutawala, kutawala. Kule hakuna nyumba, kule hakuna gari, hakuna shule kule. Faida ya shule ni kuondoa ujinga chini ya jua. Neno la Mungu linasema na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika neno ujinga. Maana nyingine ni kukosa nini? Kukosa nini? Kwa hiyo sisi ni wajinga. Ujinga ni hali ya kutojua kitu. Ujinga ni tatizo kubwa miongoni mwa waabudu halisi. Ndio maana waabudu halisi walio wengi Wanaishi kana kwamba tayari wamesha kufika mbinguni. Unajua sisi tunajidanganya sana. Kumiliki na kutawala tunasema ni dhambi. Mimi kwa kwamba mjomba wangu mmoja alikuwa na cheo kikubwa sana huko juu serikalini. Akahamishwa kazi akaletwa Njombe hii. Alipoletwa Njombe hii tukakutana na mimi. Nimtembelee nyumbani kwake, naenda nyumbani kwake hata kochi hana bwana. Na manake unapotolewa kaskazini unasogezwa kwa manake ndio wakati wa kustaafu umefanyaje? Hata kochi hana. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nisogezwa na tukakutana ili mimi nimuondoe nini? Kaambia mjomba, haiwezekani. Alivyonijibu kwa sababu mjinga, alisema vina katika katika vya nini sisi tunahama hama. Tengeneze sofa ndani. Leo nimehamishia huku vina katika katika. Kwa hiyo utakuwa unakaa kwenye mkeka hii. Wewe mjinga. Alafu mahala alipokuwa alikuwa anasaidia watu. Lakini alipoenda kulala aliwaza sana. Kesho yake akamwambia nimpeleke kwa seremala. Akatengeneza kochi, nyumba ikapendeza. Haleluya. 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 Akamsaidia mtu mmoja akamnunulia kiwanja. Haleluya. Akamsaidia mtu mwingine akamjengea nyumba. Haleluya. Leo amestaafu anaishi kwa raha. Haleluya. Sio mjinga tena manake. Haleluya. Lakini ukiona aibu ukasema huyu ni mtoto ananikosoa anafuatilia maisha yangu, utaendelea kuwa? Utaendelea kuwa? Mimi Mungu amewaletea mimi ili nitoe maarifa. Mungu anatoa maarifa kwa kupitia mimi Mtume Mwansasu. Unakuja hapa kuchukua maarifa. Hapa sio mara pa kuzikana. Mahala hapa ni pa kuondoa ujinga. Wewe unateseka na ndoa ni kwa sababu ni mjinga. Na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Huyu ni Yesu alisema. Tatizo lote unaliona unalipitia, chanzo chake ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu na maisha ni upendo. Nini maana ya neno ujinga? Ujinga ni kukosa maarifa. Ujinga ni hali ya kutojua kitu. Usikubali kuwa mjinga mara mbili. Kuanzia leo unaenda kutawala na kumiliki. Haleluya. Haleluya. Nimetumwa kwa kazi maalum. Adui leo amegundulika. Adui namba moja wa kanisa ni neno ujinga. Kwa watu wa Mungu, adui yetu tumemfahamu. Kuanzia leo tuanze kumshughulikia neno ujinga. Haleluya. Mwambie jirani yako shika neno. Mwambie tena. Shika neno. Tusimame.